Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ni juu ya taarifa ambazo alizivumisha bwana mkubwa Roma, msanii wa Tanzania Roma Mkatoliki huko Marekani, kudai kwamba ngoma za bwana mkubwa Diamond Platnumz zinapigwa sana Marekani, ikiwemo ngoma inayojulikana kwa jina la Shu. Ni ngoma fulani hivi ambayo imefanya poa sana Tanzania, lakini Marekani ndio ngoma ambayo inapendwa sana kupigwa na klabu nyingi sana huko Marekani zinapiga ngoma hiyo. Sasa basi, baada ya kuibuka kwa uvumi huo kwa bwana mkubwa Roma, tumeona siku ya jana bwana mkubwa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho amezungumza ni kitu fulani hivi ambacho kimeibua hisia za mashabiki wengi bwana mkubwa Diamond Platnumz kuonekana kwamba kama hivi anadisi kile ambacho alizungumza bwana mkubwa Roma Mkatoliki. Yes, bana wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unatamani kufahamu nini ambacho bwana mkubwa Mwijaku ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story? Ungana nami Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuwa kwanza kuwa mwanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunaidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Hivyo basi kupitia ukurasa wa bwana mkubwa Mwijaku upande wa Insta story ameandika caption ambayo for sure imezua gumzo kubwa sana, especially kwa mashabiki wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, kudai ya kwamba kile ambacho anazungumza bwana mkubwa Roma Mkatoliki sio cha kweli, kwa sababu amezunguka klabu nyingi sana huko Marekani, amezunguka klabu nyingi sana huko Asia, hakuna ngoma ambayo inapigwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Huenda ikawa alitengenezewa tu mazingira kuendelea kumvumisha ndugu yetu huyu. Kitu ambacho amezungumza kudai ya kwamba ngoma ambazo zinapigwa sana huko Marekani, special Washington DC pamoja na Asia, ngoma nyingi ambazo zinapigwa ni za King Kiba na ndugu yetu Harmonize. Story hiyo kiukweli imezua gumzo kubwa sana. Wengi wamedai ya kwamba bwana mkubwa Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye anatengeneza mazingira mabovu sana kwa ndugu yetu Diamond Platnumz. Kwani amemfanya nini bana? Kwa sababu imekuwa kila siku akiwa amemdisi, kila kukicha amekuwa ni mtu ambaye ameandika maovu tu kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Tuliona siku ya juzi kulikuwa kuna clip ambayo inasambaa kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha bwana mkubwa Mwijaku akiwaambia wazungu waongee jina la ndugu yetu Diamond Platnumz linalojulikana kwa jina la Mwambino ambalo alimbatiza yeye mwenyewe ndugu yetu Mwijaku. Kwa hiyo wazungu wale walikuwa wanazungumza kudai ya kwamba Mwambino, akitaka kufahamu ya kwamba Mwambino ni nani, kitu ambacho alikuwa anazungumza ndugu yetu Mwijaku kuambia wazungu ni kwamba Mwambino ni mtu ambaye ameonekana akiwa na tabia mbaya, hopeless, ni mambo fulani hivi ambayo for sure amekuwa kama yapendezi kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini ndugu yetu Diamond Platnumz amekuwa kimya kwa muda mrefu sana bila kuzungumza chochote kuhusu Mwijaku kwa sababu amekuwa kama vile akimdharau hivi. Hayo ni maneno ambayo huenda ikawa baadhi ya mashabiki wakiwa wanazungumza, lakini wengi wamemtupia maneno makali sana ndugu yetu Mwijaku kuambia kwamba Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye anaacha kufuatilia mambo ya maisha yake, anaacha kufuatilia mambo ya familia yake kwa ujumla, amekuwa akimzungumzia vibaya kila siku bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa upande wa pili, kwa bwana mkubwa Baba Levo tunamfahamu, ni mtu fulani hivi ambaye amekuwa akichukizwa sana na mtu ambaye anamzungumzia vibaya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Tumeona hata siku ya juzi alizungumza kudai ya kwamba tokea babake na mamake wafariki, Diamond Platnumz na Zuchu ndio amekuwa baba na mama yake hapa mjini, ndio anamfanya aishi kwa sababu ni mtu fulani hivi ambaye anategemea kupitia wao. Kwa hiyo baada ya caption hii kuzunguka sana kwa mitandao ya kijamii, tumemuona pia Baba Levo amezungumza kudai ya kwamba Mwijaku amekuwa akitapatapa tu kwa sababu amekuwa kila siku akimzungumzia bwana mkubwa Diamond Platnumz kuhitaji kuwa na ukaribu naye, na bwana mkubwa Diamond Platnumz imeonekana kama vile amemcrush hivi ndugu yetu, maana tuliona siku za hivi karibuni bwana mkubwa Diamond Platnumz alikuwa na ukaribu kidogo na ndugu yetu Mwijaku, lakini tunaona kwa sasa hivi imekuwa ni ngumu sana kuwa karibu naye kwa sababu Baba Levo amedai ya kwamba hamtaki Mwijaku kwa sababu amekuwa ni mnafiki. Kila siku amekuwa akizungumza taarifa za watu tofauti tofauti akimhusisha ndugu yetu Diamond Platnumz na kumzungumzia vibaya. Kwa hiyo mpaka hivi sasa bwana mkubwa Diamond Platnumz alimtema ndugu yetu Mwijaku, hata kwenye ile deal alompa la Wasafi Bet alimfukuza, na sasa hivi bwana mkubwa Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye akihangaika tu kumzungumzia vibaya ndugu yetu Diamond Platnumz. Tufahamu ya kwamba bwana mkubwa Mwijaku amekuwa akifanya kazi Clouds, na vile vile amekuwa ni mtu wa kimtandao akiwa amezungumza mambo mengi sana juu ya wasanii wenzie ikiwemo Diamond Platnumz kumzungumzia vibaya. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya hiki ambacho bwana mkubwa Mwijaku anakifanya kwa ndugu yetu Diamond Platnumz? Nadhani ya kwamba hii diss ambazo anamletea ndugu yetu Diamond Platnumz zinaweza zikashusha kile Ya mziki wake. Drop your comment hapo chini, tutapita nayo next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa hii update ndio mwanzo wa update nyingine kali, maana hiki ni kiwanda cha burudani ambacho tunaahidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali unaowapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update nyingine kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kujiweka karibu au kuwa mwanachama wetu. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information.